Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kwanza kuwapongeza viongozi. Nitakuwa na mambo mawili tu, kupongeza na kutoa wito na kuwashukuru wenzetu wa K4S Security. Kwa kwanza niwapongeze viongozi wa kamati ya muda wa mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, Amputee Football, kwa efforts ambazo wanazifanya za kuengage watu mbalimbali. Hii ni ishara nzuri kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba tuko katika mapambano ya kuhakikisha michezo inakuwa, michezo inaenda juu, michezo inaenda mbali. Lakini wote tunafahamu kwamba ni mzigo mzito sana kugharamikia timu za taifa. Mmemsikia hapa kiongozi amezungumza habari ya timu yetu ya taifa ya Tembo Warriors kipindi cha nyuma ilivyoenda mashindano ya World Cup, imewekwa kambini miezi 6, imekwenda kambi ya nje ya nchi, imeenda mechi za majaribio. Sio jambo dogo, gharama yake ni kubwa sana. Na iko hivyo, nimekuwa nikisema na nitaendelea kusema kwamba bila kuwa na wadhamini au watu wa kutushika mkono, serikali peke yake haiwezi, kwa sababu mzigo wa shughuli za michezo ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kujiongeza, na sasa mmeanza kujenga imani na jamii na tayari mmeanza kuzungumza na makampuni mbalimbali, na hichi tunachokiona kwa leo ni jambo la awali, naweza likawa sio kubwa sana lakini sio dogo, kwa sababu msingeweza kulipata bila kuwa engage wadau wetu. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi kwa ubunifu mliokuja nao, lakini pia niendelee kuwasihi kwamba muendeleze kuwa wawazi, kwa sababu hili leo linafanyika hapa mbele ya media by purpose, kwamba jamii ijue kwamba K4S Security wameunga mkono jitihada za serikali na chama cha mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Lakini pia jamii ijue kiasi kilichotolewa ni kitu gani na kinaenda kufanya nini, kwa sababu pia tumekuwa na hicho kilio kwamba mtu anaweza akatumia mwamvuli wa chama kutafuta sponsorship na bado tusijue sponsorship ameifanyia nini. Kwa hiyo transparency ni kitu key pia. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza kwa mambo hayo makubwa mawili. La kwanza kwa kujiongeza katika utendaji wenu na kuanza kuengage partners ili kupunguzia mzigo serikali na kuhakikisha vijana wetu ambao wana fursa wanaweza kupata ajira kupitia michezo yao, kwa sababu lazima wapate maandalizi. Lakini la pili pia niwapongeze kwa uwazi na kwamba leo mmetaka kufanyia jambo hili mbele ya serikali ili tujue kwamba mna hivi vifaa na siku nyingine tuwahoji viko wapi. Lakini jambo la pili ni washukuru sana K4S Security kwa kuitikia. Najua mnapata maombi kutoka kwa makampuni mbalimbali, kutoka kwa categories mbalimbali, lakini mkaona muwekeze kwa hili kundi la watu wenye ulemavu. Mimi niwahakikishie kwamba hamtajuta. Hamtajuta kuwekeza kwa kundi hili, lakini pia kuwekeza kwenye michezo. Return ni kubwa. Wote tunafahamu kwamba unapokuwa umewekeza kwenye michezo, publicity ni kubwa. Na kampuni mara nyingi zinawekeza kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, kurudisha return kwa jamii ili kujenga mahusiano mazuri na jamii, lakini la pili ni kupata publicity. Sasa the only place ambako unaweza kupata publicity kiurahisi ni kupitia kwenye shughuli za burudani na michezo, na hasa hasa kwenye michezo. Kwa hiyo mimi nawapongeza na nawashukuru kwa kuunga mkono jitihada za serikali. Mmezungumza mwenyewe kwamba mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa ambayo anayafanya. Haya mafanikio makubwa tunayaona yametokea katika kipindi cha awamu hii ya 6, na nyie hamjarudi nyuma, mmetuunga mkono katika hilo, tunawashukuru na kuwapongeza sana. Na niwasihi kwamba ile CSSR yenu msiipeleke mahali pengine popote zaidi ya michezo. Hamtajuta na mtapata return kubwa sana. Na sisi kama serikali, muda wowote, wakati wowote, kama kuna mkwamo wowote katika shughuli zenu mnadhani tunaweza kuwasaidia, tuko tayari kuwapokea. Na nitoe wito kwa makampuni mengine pia, tujitahidi kuwekeza kwenye shughuli za michezo. Itawalipa nyie wenyewe kama kampuni, lakini pia mtapata fadhila kwa sababu mtakuwa mnawasaidia vijana wa Kitanzania ambao Mungu amewapa kipaji lakini wamekosa tu vitendea kazi na funds za kuweza kuwafanya waweze kutumia vipaji vyao kupata ajira. Kwa hiyo tutakuwa tumetibu tatizo kubwa la jamii la ukosefu wa ajira, lakini pia tutakuwa tumejitengenezea mahusiano mazuri na jamii tunayoizunguka kufanya nayo biashara. Lakini pia tumeambiwa nyie ni kampuni ya ulinzi. Niwatakie kila la heri katika kazi zenu, na ni kampuni kubwa tunaijua, wadau tuwaunge mkono kwa wale ambao wanahitaji ulinzi majumbani na maeneo mengine yote. Msisite, na mimi mwenyewe nitazungumza na nyie, si ajabu na mimi nahitaji ulinzi nyumbani kwangu. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka na mteja mmoja hapa leo. Tusingekutana hapa tusingefahamiana. Kwa hiyo nawashukuru sana na Amputee niwatakie kila la heri, muhakikishe vifaa mnavitumia kwa makusudi yaliyokuwa yametarajiwa. Tusisikie siku mipira haionekani, watu wamegawana, wameenda kufanyia mambo yao. Mipira 10 inatosha angalau kusogeza sogeza siku. Tunajua tunakwenda kwenye mashindano makubwa mwaka kesho na tunahitaji kuanza maandalizi mapema. Saizi mpo off camping vitawasaidia. Lakini kuna hiyo bipsi, kuna jezi hizo kwa ajili ya mazoezi. Inapendeza vijana wakiwa mazoezini wakawa in uniform, kwa sababu hali zetu sio nzuri sana, bado hatuna mdhamini wa kusema atupe kit zote. Kwa hiyo wanapojitokeza watu kama hao ni lazima tuwakumbatie na tuwaoneshe ile value. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru sana. Sasa niko tayari kupokea Na kuwakabidhi wahusika.